Kuna watu wawili wamejinyonga. Moja ni binti wa miaka 15, mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Sarungi iko kule Shirati. Amejinyonga baada ya kuwa wamegombana na kaka yake, walikuwa wanagombania simu. Sasa baada ya hicho kitendo alikasirika, akaenda chumbani kwake, akachukua kamba ya katani akafunga kwenye kenchi ya chumba chake na baadaye kujinyonga. Tukio la pili limetokea Itirio, hapa hapa maeneo ya Tarime vijijini. Mtu mmoja wa umri wa miaka 40, mwanaume, naye alijinyonga. Chanzo cha kujinyonga bado tunachunguza, lakini matukio yote mawili daktari wamethibitisha ni ya kujinyonga.
Kwa nini mnakaa kimya? Watu wanauana, watu wanauana kila uchao. Imekuwa kawaida mtu kukatwa mapanga, imekuwa kawaida mtu kuchomwa bisibisi, kuchomwa kisu, imekuwa kawaida.
Hapo wameshachinjwa watu wa kawaida, wamechinjwa hapa watumishi wa serikali, wamechinjwa mpaka wachungaji kule Sirari. Tena mtu ameenda, wamegombana, akamwambia nitakupa shilingi 50 unaondolewa. Unajua kweli akachukua 50. Asubuhi akakota kichwa. Sio kama ni uongo. Lakini kuna mtu mmoja ameua watu hapa karibu watatu. Alafu akifika polisi wanarudi mtaani.